Ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Bwana, imekuwaje mara unaambia bwana wataka kuvunje mguu?
Yaani kulikuwa kuna utata wa kuingia pale. Aisee ndugu yangu wewe acha tu. Yaani kulikuwa kuna utata wa kuingia. Yaani nimeangalia hivi hawa wa Nkadi walikuwa na lengo gani na sisi? Kwa nini kila mechi zetu zinakuwaga na utata utata wa kuingia? Hivi we dabi kama dabi ya Yanga Afrika unaweka cha kupanchia kimoja kweli na kuja clean?
Shughuli ilikuwa nzito.
Yaani shughuli ilikuwa nzito, naijua kabisa hii ni dabi. Weka watu 20 huku, weka watu 20 huku, na lile geti weka watu 20 wao watu 60. Alafu uone kama kutakuwa kuna fujo.
Lakini hatimaye ukaingia.
Hatimaye lakini nimeingia Mimi nakuambia kabisa.
Kwa shida.
Mimi nimeingia kadi yangu haijapanchiwa.
Kwaje sasa?
Sasa si ndo tumeingia na fujo.
Ndio. Kikili kikili.
Mimi huu mguu unaniuma, naweza yani nashindwa hata kusema kwa hata kutembea vizuri nashindwa. Yani kukimbia siwezi. Yani labda nitembee tu. Lakini kukimbia siwezi. Yani hapa ikitokea mbilinge mbilinge, hapa mtanionea huruma. Kwa hiyo ina maana kwamba siku nyingine watu yani Nkadi wanatukosea heshima sana wana Yanga. Yani kila mechi ya Yanga lazima iwe na utata, kila mechi ya Yanga lazima iwe na utata. Kwa nini? Sisi wana Yanga tumeshakuwa kwenye fomu tayari, mashabiki wanaipenda timu, mpaka upande wa pili wanaipenda Yanga. Kwa hiyo naamini kwamba kila mechi lazima watu waongezeke kwanza sasa hivi, kuanzia sasa hivi. Mimi na imani kwamba kama tuna uongozi wa Yanga uongee na TFF vizuri, uwanja tuutumie mechi zilizosalia, kwa sababu tayari kwa pale kutakuwa kutoshi. Yaani Chamanzi kutakuwa kutoshi. Yani sasa watu watakuja kuuana tena pale kwa Chamanzi.
Shughuli imeonekana ndani.
Shughuli imeonekanika kwa sababu naambiwa kwamba 2 jumlisha 5 ni 7. 7 tulikuwa tunasema tunawapiga zimeshatokea. Walikuwa hawajatoelewa tunamaanisha nini. Kwa hiyo na maana nasema kwamba msiba tumeumaliza leo, tumeanua matanga, tumepiga kofi la kushoto, tumemalizia la kulia.
Kipi kimekufurahisha kwenye mchezo?
Kilichonifurahisha kwamba ni kuondoka na pointi 3, kwa sababu kwamba lengo zaidi la kusema kwamba leo Yanga ilikuwa ni uhitaji wa pointi 3, na ambazo kwamba sasa tumeshazipata pointi 3 tayari, mpaka sasa hivi tumewacha pointi 12. Alafu wewe unajua kuongea leo kama eti mwana Simba unainuka unasema kwamba ubingwa na utafuta. Au huyo akili hana, kalogwa. Yaani kalogwa. Sasa mimi sasa hivi nawaambia hivi, Azam anashika nafasi ya pili, alafu wao shirikisho mwakani hawaendi kwa sababu msimu unaokuja shirikisho hamna.
Hamna.
Watabaki kwanza kutuangalia kwenye TV. Mimi na Azam tunakwenda Mimi na Azam tunaenda kupeperusha bendera kisawasawa, watu wanaojua boli, watu ambao wanajua kusajili.
Ligi ya mabingwa unaenda wewe na Azam. Kwa Azam umekubali lakini. Kwa Azam umekubali.
Kwa sababu mwenyewe Hashimu Ibwe akasema hivi, namba 1 Yanga, namba 2 Azam. Azam tulimpa, alitufunga kwa ajili ya kuongeza pointi ya baki namba 2. Leo tumemfunga huyu hapa anaendelea kudidimia.
Wewe na Azam ni kwa kitu
Kwa Azam akija kumfunga tena shughuli haijaisha. Yaani kazi bado wanayo. Yaani kesho ukimfuata shabiki wa Simba unaweza ukamshika mkono akasema niachie shati langu.
Mkono huo.
Yaani umemshika mkono tukamshika kichwa akamwambia kwamba vipi mkono wangu unafanya nini? Shughuli kubwa.
Haya bwana.
Asante, asante.
Unaenda kusherehekea sasa.
Yaani hapa tunaanza kusherehekea ubingwa kuanzia leo mpaka tunamaliza mechi 7 zilizosalia.
Haya bwana.
Asante, asante.